Asante sana Dr. Leonard Subi. Ni Dr. Leonard Subi tukiwa tunazungumza naye hapa na tukiwa tunataraji kupata habari mbalimbali ifikapo saa 2 kamili. Tukupe tena muda kidogo, ujumbe wako ambao ungependa kutoa kwa jamii kuhusiana na masuala haya, kwa sababu kuna serikali ina nafasi yake, lakini jamii pia ina nafasi yake katika kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama wakati wa kujifungua. Ujumbe wako kwa sekunde kadhaa.
Vifo vya kina mama na vifo vya watoto vinazuilika. Kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake katika ngazi ya kaya, katika ngazi ya familia. Lakini pia wito wangu kwa watoa huduma za afya, tafadhali, zaidi ya vifo takriban vifo 90% ya vifo vinatokea kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Tufanye kila tuwezalo kuhakikisha vifo hivi tunavizuia na kuvidhibiti, na ikiwezekana tuvipunguze kabisa, ili Tanzania tuweze kusonga mbele. Vifo vya mama na mtoto ni moja ya kipimo cha uchumi na maendeleo ya taifa letu, kwa sababu tunasema hivi ndio viashiria vya msingi vya taifa lililoendelea. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mama wakaendelea kupoteza maisha kwa sababu aidha ya uzembe au ya kukosa uwajibikaji katika maeneo yetu ya kutolea huduma za afya. Asanteni sana.
Asante sana Dr. Leonard. Ni Dr. Leonard Subi kama ambavyo nimekuambia, tumekuwa tukizungumza naye hapa akitupa mipango ya serikali, kile ambacho serikali imekuwa ikifanya katika eneo hilo na kudhibiti vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Moja ya azma na mambo ambayo ameahidi pia kuyatekeleza Rais Samia Suluhu Hassan. Tunahitimisha hivyo na muda si mrefu ni habari.